Sasa sijui shida nini, lakini sijui nikwambie, tumbo lina nini? Una fibroid. Imeanza lini?
Nilikuwa nimeolewa 2023 na harusi, nikapata mimba, alafu ikatoka. Ilipotoka nikaenda nikapima, nikapatikana niko na fibroid.
Kwa hivyo hiyo ndio inakusumbua tu. Hiyo ndio purpose imekuleta. Kwa sababu sasa amenipigia sasa akasema na msichana wangu natuma utakwako. Ananiambia basi atakuja. Hakuniambia ni nini. Unaona, wacha niwaambie ni vizuri sana mtu kuheshimu mamlaka ya mwenzako. Huyo amemtuma huyu ni pastor, ako na kanisa. Lakini labda upande wake akasema mimi sina hiyo neema. Lakini kuna mtu fulani mahali yuko na hiyo neema. Si nitume huyu mshirika wangu. Hakuona kwamba atakuja kuwa mshirika wangu. Mimi pia si niko na kanisa Mombasa. Lakini hakuona kwamba atakuja, ametamani asaidike. Unaona kuna watu wako hapa hata nawaombeaga nyinyi si washirika wengine. Lakini unafaidika kwenu. Kwa sababu ukipona unaenda kusaidia madhabahu ya kwenu. Mimi sitakufuata, ni lazima nikwambie njoo kwangu, hapana. Kwa sababu inaweza kuwa wewe Mungu amenituma kwako tu upone, ufanye madhabahu kule, ujenge madhabahu. So sasa enda usimame na huyo pastor wewe. Nimemheshimu kwa sababu ya hiyo. Hatujajuana kitambo. Lakini kwa sababu ya hiyo tu. Akaniambia kuna mshirika wangu namtuma kwako, utakuwepo? Nikamwambia basi atakuja. Hakuniambia shida yako ni. Maana nilikuwa na drive sikumuuliza mambo mengi. But sasa Mungu anaenda kukuponya hiyo. Iko sahihi umeshika. Iko hiyo fibroid. Unaisikia? Unaisikia ukishika? Kuna mtu akishika mwingine anaweza akaisikia. Mtu yoyote. Nataka mtu mwingine, maana nikileta Asha atasema mmepangana na pastor. Mtu yoyote tu akuje mama. Atafute hiyo fibromyalgia. Maana baada ya maombi mtaitafuta, mtaikosa. Itakuwa imepotea. Njoo wewe basi. Ama nyanya yetu pia simama. Muonyeshe mahali iko aguse. Baadaye atajaribu ashike. Itapotea tu sahihi. Muonyeshe mahali iko. Aiguse. Unaigusa. Ipo. Unaigusa.
Hapa chini.
Unaigusa. Sawa. Haya, utaigusa baadaye uitafute mahali uko umeipata keti. Sasa Mungu atakuponya sasa. Unaona vile tunaongea sasa hivi. Sasa hii inaanza kushrink. Vile tunaongea tu. Roho Mtakatifu anaanza kuihudumia. Kwa sababu yapo mamlaka kupitia uwezo wa Kristo. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Go, you demon. I command you to disappear. I declare the breath of life. Asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako. Na nakurudishia nguvu ya maombi iwe juu yako. Grace ya maombi iwe juu yako. Esther. Who is Esther? Esther. Mtoto Esther. Unataka mtoto wa kike?
Eh.
Esther. Umenisikia? Tazama mtoto wa kike ataitwa Esther. Umetamani? Umetamani mtoto wa kike? Sawa. Angalia, tafuta. Tafuta hiyo iko. Ikiwa iko, niambie. Iko. Bado iko. Vile vile ilikuwa. Vile vile. Go in the name of Jesus. I command you disappear. You growth, witchcraft growth. Go in the name of Jesus. Pain, I command you go. Father, you are the only healer. There is nothing is impossible with you. In Jesus' name. Tafuta. Tafuta.
Hakuna. Mama, njoo utafute mahali uko. Njoo angalie mahali. Jiangalie mahali uko. Utafute. Sasa amini Mungu, hakuna kitu ambaye hakiwezekani kwako. Iko. Imetoka. Imetoka. Kigiriama itwaje? Zambola. Haya, Zambola. Haya. Tumpe Yesu utukufu. Zambola. Growth Zambola. Sina inasemaga hivyo. Growth Zambola. Zambo eh? Nyinyi hata mmebadilisha sivyo nini? Tumeambiwa vizuri, mshaanza kuharibia. Sasa dada, Mungu amekuponya na amekurudisha. Maombi yako yaliisha. Naona maombi yameisha. What is wrong? Nini, mbona umedrain kwa maombi hivyo? Kuvunjika moyo. Sasa siona Mungu anasema kupitia roho yake amekurudishia nguvu ya maombi. Na ile neno kumaanisha hata ni lako tu. Mungu anakupitisha hapo with a reason. Kwa sababu kuna S anaenda kuzaliwa. Umetamani msichana. Sasa hivi kuna mvulana mauna. Bado hujaipata. Oh, mimba ya kwanza ili miscarry. Iliharibika. Sasa hii mimba ya pili haitaharibika maana S atazaliwa. In the name of Jesus. Semeni S atazaliwa. Sema tunapanda neema ya kupata ujauzito wa kike. Atazaliwa Esther. Hakuna shetani atakayepinga. Katika jina la Yesu Kristo. I declare and I decree, may that prophecy be yours forever and ever. In Jesus' name. Itatendeka. Sawa. Zitaisha hizo. Hiyo si ndo zote zinaletwa kwa sababu ndio maana unakosa mambo ya ujauzito. Zitaisha wakati naomba, zitaisha. Everything. You'll be okay. Sawa. Na hata utakuwa na ladha na mmeo kwa sababu hiyo kitu imekutoka. Hauna hata ujisikia hata sasa unatamani kuondoka kwa hiyo ndoa. Ni kweli? Wewe unatamani kuondoka tu. Uende wapi sasa? Uhame afu kute mama pia alihama. Matatizo haya. Dunia ina mambo mengi sana. Lakini usijali, hiyo ndoa ni yako. Hiyo ndoa ni yako, usitoke na Mungu atakuwa upande wako. Sawa. Wewe rudi sasa katika majukumu. Sasa baada ya kuomba rudi vile ulivyokuwa mwanzo. Maana hauko vile ulivyokuwa mwanzo katika hiyo familia. Na ndio maana umemfanya mume wako mpaka sasa anakaa na uchungu. Hata akiongea anaongea na uchungu tu. Ama nasema uongo? Anaongea na uchungu sana. Sasa acha, rudisha tu. Enda urudi vile ulikuwa. Sasa nikisema rudi vile ulikuwa unaelewa. Ya, rudi vile ulikuwa mara ya kwanza. Rudia ule upendo wa kwanza na mume wako. Alafu utaona breakthrough. Hata milango ya fedha kwako itafunguka. Sasa kila kitu kimefungika. Financial unapitia hardship. Everything ukijaribu kufanya hivyo haifanyiki. Kwa sababu the family altar imekuwa destroyed. Family altar. Nitawafundisha kuhusu raising a family altar. Kuinua madhabahu ya familia. Unajua kuna madhabahu ya familia na kuna madhabahu kanisani na kuna madhabahu wewe mwenyewe. Madhabahu wewe mwenyewe ni ule uhusiano wewe na Mungu. Madhabahu wewe na familia ya familia ni ule uhusiano wako na Mungu, wa familia yako na Mungu. How you represent God wewe pamoja na familia yako. Umenielewa? Ndio maana mnastahili jioni kushikana, mnaomba pamoja. Mnaomba na watoto wako. That is raising a family altar. Altar ya familia yenu iwe kitu na umoja, iwe kitu kimoja. Umenielewa? Nitawafundisha hiyo. Nitawafundisha, I believe Mungu akinisaidia next week. Nitawaambia ni lini nitaanza hiyo fahamu. Ndio muende mjenge madhabahu ya familia. Mnatengeneza maeneo specific. Kama umejaliwa kuwa na nyumba, mnatenga room. Hiyo ni nyumba, hiyo room ni ya maombi ya familia yenu. Msiombe mahali popote, mpaka kwa jiko mmeshikana mkono, mpaka mlangoni mwa bathroom, hapana. Tafuteni mahali specific, mnakutania, mnaombaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa hata hamna room nyingi, lakini room moja idedicate tu ni ya Mungu. Hata kama ni kijana analala ama ni msichana ama ni nani, hiyo inakuwa ni room yenu ya maombi. Mkitaka kuomba mnaenda, enda uangalie ile, mnakuwa na unity as a family.
Before you sleep, pray with your family. Alafu mkishamaliza kuomba, mnakaa mnaweka kama kikapu ama kamkebe. Every time ukienda kwa maombi unaweka offering yako hapo, hata kama ni shilingi 20, hata kama ni inategemea uwezo ulionao. Ikifika Jumapili asubuhi unakusanya, unaziweka kwa envelope yako, unakuja unaziweka kwa madhabahu. Yale maombi yote mlikuwa mmeomba that week yamekuwa covered na hiyo sacrifice. Umenielewa? Hakuna shetani anaweza akakupiga knockout. Na hiyo ndio secret mimi hufanya. Every Saturday jioni nikikwambia nimetuma my sacrifice kwa my spiritual father, ni kwa sababu kila ombi nikianza kuomba, hata Jumapili usiku nikitoka hapa nikienda kushukuru na shukuru, naweka dhabihu katika umo hiyo mahali naweka. Samueli akienda kuomba anaweka dhabihu hapo. Mama yake akienda kuomba anaweka dhabihu hapo. Nikienda kuomba nani Joy tukimwombesha anaweka dhabihu hapo. Nimemwandikia Joy, ni mtu mnamwandikia tu anasoma. Anasoma yale maandiko, anasoma. So akaya crown. Hiyo ndo anaendaga anaomba. Anaombea baba yake, anaombea mama yake, anaombea kanisa, anajiombea, anaombea masomo yake, anaombea walimu wake, anaombea wanafunzi wake na darasa la kwao. Na apite mtihani. Akimaliza anasema amen. Alafu anaenda anaweka. Ikifika Jumamosi nakusanya na zeka kwa M-Pesa natuma. Kwa nini? Nimeraise an family altar. Umenielewa? Semeni amina. Watoto wako, mke wako, jamii yako, hata kama kutakuwa na challenge, lakini Mungu atawapatia nguvu ya kupiga. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu ndani ya nyumba. We si tunaangaliaga movie za Nigeria, wale tuko tunapendaga hizo mpaka sasa, wengine Afro cinema. Napata tajiri fulani ako na room haifungui, haingiwi na mtu. Kwa nini haingiwi na mtu? Usiku akienda anafanya matambiko zake katika hiyo room, anatoaga miungu yake hapo. Ukiifungua unaona vinyago vinyago vimewekwa hapo, kwa sababu ni altar yake kwa hiyo familia. Nyumba ili ishinde lazima iwe na altar. Wewe kwa nini president wetu ni mjanja akajenga madhabahu kwa nyumba yake, kanisa, akajenga State House madhabahu? Is wise. Na kuna wengine wanaingia katika uongozi pia wanainua madhabahu yao ya miungu mingine. Na ndio maana paka apeleke kashrine ka miungu anapewa, kwa sababu ni madhabahu. Watu wanajua nguvu ya madhabahu, lakini sisi Wakristo ndio hatuna that revelation. Tunaona madhabahu ni ile ya kanisani peke yake. Hata kwa nyumba yako kuna stahili kuwa na madhabahu. Haleluya. Kuna stahili kuwa na altar. Mkiomba mnafanya ibada hapa, mnasoma neno. Shetani ana trick sana, anakupatia watoto, anakuwa na simu hii, huyu simu hii, yote mko busy, mnaangalia tu kina Kingwendu. Alafu sasa mnaye shetani akaweka watu akili ya kutengeneza mambo mapicha kwa internet. So unaona mtu mzima tu anacheka mwenyewe na anaangalia simu anaanza kucheka. Nini naangalia? Ni vitu anaangalia. Hiyo muda wote mngekuwa mmeshikana na familia na muombe, inaenda na simu, technology. Mmenielewa kanisa? Endeni muwe na huo ufahamu. So Mungu atakusaidia sister, rudisha upendo, but your family is well. Mungu ataibariki, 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 ataibariki. Dubai kuna nini? Nini mambo ya Dubai? Nani ana mawazo ya Dubai? Ni mume wako ama ni wewe? Ama ni nani yako?
Sister yangu ndio alikuwa anataka kusafiri.
Anakwenda Dubai.
Na bado hajapata.
Alikuwa anataka kwenda huko, lakini hajapata. Ako wapi? Simwambie akuje aende. Akuje tumwombee aende. Kwa sababu kwa nini Roho Mtakatifu aifunue? Kwa sababu hiyo safari ipo, imeandikwa katika kitabu cha ulimwengu wa kiroho, ingestahili kuwepo, kwa maana Mungu ameifunua. Kama ingestahili kuwepo, ingekuwa haiko katika macho ya Mungu. Sasa enda umwambie aje na atakuwa sawa. Mtaomba, wakati tunaombea watu nitakuwekelea mkono, shida nyingine itaondoka. Sawa. Na utaenda Mtwapa ukiwa na breakthrough kubwa in Jesus name. Hallelujah. Mama,